Tunataka turudi nyuma hapo kidogo kwa Hamisa. Umesema kwamba mimi nikimzungumzia Hamisa nampa nani kidogo na mimi kidogo nakuwa naongelewa. Tofauti yenu wewe na Hamisa ni ipi ambayo hamwezi kuimaliza? Yaani hamwezi kuimaliza. Tofauti yenu ni nini hasa? Ni kwa sababu labda huu ukaribu wa Mama Dangote na Hamisa ama kuna tofauti nyingine?
Yaani mama watu hata wasimuingize katika tofauti. Yaani mimi tofauti nikiwa na mimi na mtu basi mtu mwingine na havimuhusu. Kwanza it makes sense. Eti ugomvi wa fulani na mimi niwe na mgomvi fulani sio no. Mimi na Hamisa labda hatujabato, damu zetu hazijaendana. Yeye anipende na mimi pia simpendi. Hatupendani.
Hamna interview ambayo Hamisa ameshawahi kusema mimi simpendi Juma. Ila sasa wewe watu wanaokutafsiri kwa sababu yeah.
Kwa sababu mimi yeye ni mtu ambaye analinda brand yake. Na mimi bila kufanya hivi msingemjua Juma. Kwa mimi napenda maisha yangu, kila kitu changu naweka wazi. Labda yeye anapenda mambo ya private. Ndio maana unaona mimi na Hamisa tunatofautiana kila siku.
Turudi kidogo kwa Queen Darleen. Wakati Malaika anafanya interview, nani Esma wakati wanafanya interview kwenye kipindi chenu cha Mashamsham, alisema kwamba kuna siku Esma na Queen Darleen walikuwa wanataka kupigana. Sisi huku Esma na Queen.
Esma nani?
Yeah, alisema kwenye interview.
No. Waliotaka kupigana ni sio Esma na Queen Darleen. Walitaka zao zilitengenezwa na marafiki zao wenyewe. Huyu kachukua neno la huyu, huyu kachukua neno la huyu, kwa hiyo wakajikuta tu wenyewe haongei miaka yote. Kwa hiyo walikutana sehemu wakataka kuanzishana vurugu, kupigana. Ilikuwa si birthday ya nani, ndio Esma kumtetea Malaika. Akawa upande wa Malaika, sasa akataka kuingia ugomvi apigane na Queen Darleen. Darlene akaona Esma kapanic vile, Darlene akajishusha.
Kwa hiyo Malaika sasa hivi aongee na maifi zake wote.
Wote aongee nayo.
Ni kuna sababu nyingine au sababu ni hizi za kina Msizwa nini?
No. Sababu nyingi. Unajua watoto wa kike hawaishiki sababu. Kwa hiyo sababu ni nyingi sana, sio Msizwa sio nani. Yaani sababu zao zinakuwa tofauti nyingi. Vingine ni private, huwezi kuongea.
Okay, turudi sasa kwa Queen Darleen. We mzee wa kutoa kodi bwana. Sasa hivi Queen Darleen tunajua ana mume wake Isiaka ambaye alikuwa na mke wake, tunamuona mtandaoni hivyo.
Tulisema mimba sio ya Isiaka mwanzoni, lakini na ilikuwa hivyo, iko hivyo inavyosemekana hivyo kwamba mimba si ya Isiaka, mimba ya mvulana mwingine. Lakini kadri siku zinavyoenda yule mvulana naye amekiri juzi kwamba mimba si ya kwake, ilikuwa ni attention ya kutaka kumrusha roho Isiaka. Kwa hiyo bado tumebaki kwenye kizungumkuti, bado waambia tunafuatilia tujue mimba ya nani.
Kwa hiyo talaka imetolewa au talaka bado?
Talaka bado. Mwanaume anajua kuoa, hajui kuacha.
Okay, sasa kule ambapo anakaa Queen Darleen ni sehemu ambayo Sabla amejenga na Isiaka, right? Na kama amejenga na Isiaka sasa hivi hata akisema kwamba anaenda mahakamani lazima watagawana.
Hata Darlene pia atapata.
Wewe sasa hawezi kupata kwa sababu
Anapata Darlene kwa sababu Darlene kaolewa mke wa ndoa.
sawa mke ndoa lakini hajachuma naye.
Hajachuma naye ndio vile kashaolewa.
Okay, sawa. Sasa hivi wewe kama Juma unahisi kwamba ni sahihi Queen Darleen kwenda kuishi katika nyumba ambayo mke mwenzake alikuwa akikaa?
Sasa mume kakwambia njoo, kwani mume alimfukuza mke mkubwa? Hakumfukuza, aliwaambia kwamba mke wangu mimi namleta Darlene, mtakaa wote hapa mpaka kipindi ambacho mume wangu atakaa sawa, mimi nitafanya nini? Nitamhamisha mmoja. Mke mkubwa akakataa, kumbe afanye nini? Mke mdogo alikuwa kamaridhia kabisa kwenda kukaa na mke mwenzie, lakini mke mkubwa kaona aka kizungumkuti, kaondoka. Basi
Ni kweli Queen Darleen ameshindwa kulipa nyumba ambayo alikuwa anakaa. Ndio maana ameamua kuhamia huko.
no, nikwambie kitu, maisha kuna kupanda na kushuka. Sio kila siku utakuwa vile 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 vile, no. Kuna siku utatikisika tu. Umeona? Kwa hiyo huu ni upepo. Darlene tunaona amestop kazi, yupo katika kulea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatarudi kwenye kukaa sawa. Maisha mengine yataendelea kama zamani.
Isiaka ni mtu ambaye alikuwa akijulikana, lakini tumemjua zaidi kwa sababu amemuoa Queen Darleen na watu wengi wamemfahamu Isiaka kupitia kumuoa Queen Darleen. Ni kweli Isiaka amemuoa Queen Darleen kwa sababu tu anataka umaarufu wa kuingia kwenye familia au ni tofauti na hivyo ambavyo watu wanafikiria?
No, hapana, yule ana mapenzi ya kweli. Ingekuwa kama anataka umaarufu, alafu watu hawajui Isiaka na Darlene hawajaanza leo wala jana. Wapo muda mrefu sana. Toka nani Isiaka anaenda Machina ama wapi, anasafiri safiri, ameishi sana China. Yupo na Queen Darleen mpaka leo juzi ndio wameanza, walivyofunga ndoa ndio watu wameanza kumtambua Isiaka. Umeona vizuri. Kwa hiyo hajafuata jina, hajafuata umaarufu. Yule anampenda kweli. Mtu aliyofuata jina unaona kama ndo wale kina Msizwa, wale ndio wafuata jina. Hajafuata hata ndoa wale.
Kuna hii story hapa katikati ile trend sana ya Ya mzee Abduli ambaye inasemekana au tunajua sasa kwa sababu Diamond mwenyewe ameshathibitisha kwamba si baba yake mzazi lakini ni baba mlezi. Na mzee Abduli alikuwa akilalamika kwamba anadhulumiwa haki yake na vitu kama hivyo. Sasa juzi wakati Queen Darleen anafanyia interview alisema waandishi huwa wanamlipa mzee wake kufanya interview na kuongea vitu vya kweli kwamba hahudumiwi na Diamond na haiko sawa. Wewe kwa upande wako ukiwa kama Juma una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hii issue ya mzee Abduli?
Sitaki nizungumzie wakati hayo masuala, kwanza moja yameshapita, alafu pili yule ni mzee wetu, umeona, japo si wa kukuzaa au kukulea sijui nini au nini, lakini bado atabaki kuwa nini, mzee wetu. Mimi cha kushauri tu, mzee apunguze interview. Too much interview. Waandishi wa habari najua anapenda fame, anapenda naye kufahamika, lakini ile interview zinamharibia. Yaani zinamharibia. Hata kama mtu akawa na mapenzi naye ya kweli kabisa, hata kama si mwanae au vipi, kuna kitu fulani hivi kinamuingiza mnyong'onyo. Kuona leo muongea hili, kesho muongea hili. Apunguze tu interview. Hilo tu.
Lakini unahisi unaona na kuhisi jinsi ambavyo mzee Abduli labda amesikia maumivu, na kwa upande wako ilikuwa anajua kwamba Diamond sio mtoto wake au ndo amekuja kusikia ile juzi kwenye interview?
Ano, siwezi kulizungumzia hilo, ni issue ya family, private.
Okay, turudi sasa turudi kwa dada yako mwenyewe unamuita Shilole. Shilole sasa hivi yuko na Lomi, kaachana na Uchebe juzi juzi. Wewe unahisi pia ni sahihi kwa Shilole kuingia kwenye mahusiano ghafla ghafla hivi? Shilole ni mtu ambaye mfanya biashara, anapendwa, ni role model wa watu wengi, na watu walikuwa wanategemea labda akitoka kwenye hayo mahusiano atatulia kidogo, labda pengine rais angemfikiria, angempata ubunge, lakini zimekuwa kama skendo, katoka kwenye mahusiano ameingia tena kwenye mahusiano. Wewe sasa ukiwa kama Juma unalionaje?
Hakunaga mtu ambaye anaweza kustahimili hamu ama hisia zake kuzificha kwa mtu ambaye anampenda. Hakuna mtu sababu eti nimeachana na Uchebe, eti Shilole leo hii kaachana na Uchebe, akae ndani ya mwaka mzima asikae tena kwenye mahusiano mengine, hiyo ni ngumu.
Oh, yani watu walitegemea labda mahusiano yake ataweka private.
Hakuna va private. Mimi nakwambia hivi, hakunaga nikwambie kitu, katika dunia hii hakunaga msanii anayeka vitu private, hakuna. Umeelewa vizuri? Hakuna mtu anayewekaga vitu private hata siku moja, sikudanganye mtu. Shilole ni msanii, lazima vitu vyake anavyofanya wananchi tujue. Kwenye kumpongeza tumpongeze, kwenye kumnanga tumnange ili ajirekebishe. Umeelewa vizuri? Sio kwa Shilole tu, kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo Shilole kuweka public kwamba huyu ni mwenzangu ni vizuri zaidi. Mimi naona sawa tu. Wala wanaoficha ficha ndio wanakuwa na mambo mengi, wauni.
Ni kweli sasa hivi Uchebe ana stress sana nini?
Uchebe ana stress, Uchebe ana mwanamke mzungu. Uchebe ana mwanamke mzungu, anaishi UK, sijui sio Ukonga banana, anaishi UK kabisa, lakini Kiingereza hajui Uchebe. Anayemtafsiria Uchebe ni Fred Vunjabei, ndiye ana kazi ya kumtafsiria kwa huyo mwanamke mzungu, na mwanamke mzungu mwezi wa 6 anakuja.
Fred ameshafikiria kumpeleka labda Uchebe shule akajifunze Kiingereza.
Sasa hiyo ya kwa wenyewe sijui mimi.
Utakuwaje ujue? Wewe vitu vyote ujue afu usijue yuko Juma kweli?
Sasa nitajua private ya basi, utaniambia hivi Uchebe anaingia saa ngapi na mwanamke guest, niwaambie.
Lakini watu wanasema bwana Uchebe alikuwa anaumia mpaka akatengeneza ile issue ya Agnes sijui nini, kumbe ni uongo, ni kiki.
Kuumia, nikwambie no, ile kuumia sio Uchebe peke yake. Uchebe kaumia na Shilole pia kaumia. Kila mtu unajua kuachana iko ghafla ghafla afu msauiane kwa muda huo ni ngumu. Kila mtu alikuwa anampenda mwenzie, ndio maana matashiti yalikuwa mengi mitandaoni. Lakini sasa hivi washazoea wote wawili, Shilole na maisha yake na Uchebe pia na maisha yake.
Wameshawahi kukutana labda wakaongea wakasalimiana, au ndo zile nipite nikupite, au hawajawahi kuonana tangu
Hawajawahi kukutana baada ya hapo. Tulijitahidi ICU kuwakutanisha lakini ilishindikanika. Kila mtu akawa busy na mambo yake.
Okay, Fred Vunjabei tunajua siku hizi ni mtu ambaye anapendwa, anatazamwa na vijana wengi sana. Wewe ukiwa mmoja wapo ambaye unakuwa naye karibu Fred. Ni kweli anatoka na Hamisa?
Yeah, ni kweli.
Na ile duka amemfungulia yeye.
Yeah, ni kweli.
Huyo ndo Juma jamani. Juma, asante kwa muda wako, tunashukuru. Mbea wa taifa.
Karibu. La jingine.
Amna, una kingine cha kuongezea kwa watu wako, followers wako, una chochote cha kuongezea?
Cha kuambia kwamba ngoja kwa niendelee hapo. Nirudi kwa Mwijaku. Nirudi kwa Mwijaku. Mwijaku, unajua amekuwa Ni mtu ambaye kwanza tunamshukuru kwa sababu anafuatilia vitu vyetu. WCB. WCB inalisha watu. WCB inaongoza watu kwa kila kitu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yeye Mwijaku akikaa akiamka asubuhi lazima apite WCB amefanya nini. Leo hii kesho amekaa anaananga wasanii wa WCB, lakini wao ndo wanamuingizia yeye pesa ya kula, kwa sababu bila kuongelea WCB yeye hawezi kufanya kitu chochote. Hana anachokifanya mjini zaidi ya WCB, akilala WCB, akiamka WCB. Tunamshukuru hilo kwa pia moja. Pili, ni shabiki yetu mkubwa tunajua. Alafu asijisahau sana akapitiza maneno, akumbuke mara kwanza alikuwa anataka kukamatwa aingizwe ndani, mimi nikamwombea msamaha. Namkumbusha tu hilo. Akiongea kufurahisha watu wa Instagram akumbuke pia kuna polisi na mahakama. Pesa najua hana. Umeelewa vizuri eh? Ehe, akikaa awe na balance shobo. Vya kwao sisi hatuvitaki kwa sababu havina mashiko, vya kwetu wanavililia vya nini? Umeelewa vizuri? A balance, hatutaki shobo WCB, kila mtu apambane na hali yake.
Watu wanasema labda mumpe ajira Mwijaku labda kwa sababu
Hatuwezi tunamwajiri mtu mzima nini? Kuna ofisi yetu haina watu wazima sisi. Ina watoto tu under 18. Iye mtu mzima tunamweka wapi? Kwa kipi anachokuja kukifanya humu ndani? Tuokote makapi mradi tumejaza watu? Hakuna. Hii bwana ofisi za watu wenye kujielewa we. Ha? Hatuchukui madondocha si humu ndani.
kwa hiyo rohoni kwako nalitoa kwa Mwijaku.
Namwambia ni kwamba sina pa kumwambia, na imani baada ya interview ataona. Nimkumbushe nilimtetea mimi yeye kupelekwa polisi. Sasa aangalie maneno yake anayoongea yasije akamkosti huko mbeleni. Asinitafute tena kumwombea msamaha.
Kabla tujamaliza Juma, sasa hivi Mama Kanumba amekuwa akifanya interview sana na waandishi wa habari kama ilivyo tunavyoona kwa Mzee Abduli, na amekuwa akimzungumzia sana Lulu kwamba sijui ana mapenzi naye. Yaani interviews zimekuwa nyingi sana. Mama anaongea kwa uchungu kwamba Lulu hivi na hivi. Tunajua wewe kipenzi chako ni Lulu. Wewe kwa upande wako unaonaje kwamba mama anachokifanya ni sahihi au Lulu anachokifanya ni sahihi au Lulu yeye kosa lake ni lipi?
Jamani huyu mama sitaki kumzungumzia. Sipendi kumzungumzia kwa sababu ananiboa. Zile interview zake zinaniboa. Amwache mtoto wake apumzike. Yaani apumzike, amwache apumzike. Alikuwa anataka kufanya benki Lulu. Kila siku ampeleke hela ya kula au amjenge nyumba, amfanye nini? Amfanye nini? Yeye ndio kitega uchumi wake. Hey, yaliyopita yamepita, si ndwele. Adiscuss mengine, anafanya mambo mengine. Jamani, kiamka Kanumba, Kanumba. Jamani, hebu mwache mtoto wa watu jamani. Mimi sitaki kumzungumzia mama, anaboa.
Labda ungeongea na kipenzi chako kidogo kamshauri hata mwisho wa mwezi.
Wewe Nyange unasemaje? Ha?
Yaani ungemshauri kipenzi chako at least yawe anampata vijela kidogo mwisho wa mwezi.
Wakomesh. Eh? Eh?
Ungeongea labda kidogo na kipenzi chako, jamani tunasumbuliwa kidogo na Nyange family huko nje. Upo kama nyani. Ungeongea kidogo na kipenzi chako ukamwambia kuhusu kidogo amfikirie Mama Kanumba, labda mwisho wa mwezi kidogo ka 50,000 kanaingia, au anaenda kumtembelea, labda mama ndo anachokitaka hicho. Labda nyinyi kama vipenzi vya Lulu mngekaa mngezungumza naye kidogo, labda kuna tatizo gani ambalo linaendelea kati yake yeye na Mama Kanumba, labda ni hela au ni ule upendo ukaribu au ni nini hasa?
Sitaki kumzungumzia, nitavuka mipaka, nitakuja kuharibu. Kwa sababu ananiuzi, ndio maana hata kwenye page yangu sitaki kupost vile vitu. Yaani afanye interview za dunia nzima, siwezi kupost interview yule mama. Sitaki, afu nitakuja kuharibu. Tuachane na hilo swali.
Ni kweli Irene Uwoya sasa hivi mjamzito?
Hana mimba.
Juma hapana kwa kweli.
Irene hana mimba.
Juma akashapigiwa simu. Yaani Juma
Ha? Irene hana mimba. Sio picha za kiasi kwa anapiga jamani. Hiyo mimba imetoka wapi?
wasanii kama ulivyosema.
Irene hana mimba bwana.
Faima ana picha nyingi. Kwa hiyo inawezekana Irene pia ana picha nyingi pia nini hivyo.
Hana mimba Irene. Hana mimba. Bosi wangu ana bosi anabeba mimba nini saizi? Anambebea nani? Sasa hivi anatumia. Ama kukaa na vikopokopo na vinani vifuku tomato mate anataka. Kula la.